Tuambie wewe ni nani kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza kwenye TV. Yes.
Mi naitwa Shime, mi ni hair lover, napenda nywele, lakini pia ninafanya kazi na pia nifanya biashara.
Yes. Kwa nini unapenda nywele?
Ilitokea tu tangu nikiwa mdogo, nilitengeneza hiyo passion kutoka kwa mama yangu. Kwa mama yangu alianza kunitengeneza nywele tangu niko mtoto mdogo, na baadaye nikaiadapt, nikaendelea kupenda nywele tangu nasoma mpaka nimekuwa mtu mzima.
Well, let's talk about Let's Go Natural. Ni account ambayo naona ina followers wengi sana Instagram, na kitu gani kilikuinspire kuanzisha hii account? Na Let's Go Natural ni nini hasa?
Okay. Kilicho ni inspire kufungua account ya Let's Go Natural ni kuja kugundua kwamba kuna wanawake wengi au wadada wengi hawajui kutunza nywele. Wengi wanapenda kuwa na nywele nzuri, nywele za kupendeza, lakini namna ya kutunza, yani kuna gap iliyoko kati ya nywele zako alafu na kutumia products za nywele, kuna kitu katikati hapo huwa kina miss. Kwa hiyo baada ya mimi kuwa na kwanza of course nilianza kuwa na nywele za dawa kipindi fulani, lakini nywele yangu haikuwa mbaya. Alafu baadaye tena nikaja nikabadili, nikawa na natural hair, nikakata za dawa, nikawa na natural hair, nikawa na nywele nzuri sana, kila mtu akawa ananisifia. Kwa hiyo nikawa najaribu sana kuwaeleza usifanye hiki, kuna vitu ambavyo usifanye kwenye nywele yako, mfano kutumia moto, kutumia vitu vyenye chemical kali. Kwa hiyo nikaona ili wote waweze kufaidika, wanawake wote, yani iwe Tanzania au nje ya Tanzania, nikaamua kuifungua hiyo account ya Let's Go Natural.
Yes.
Yeah.
Tunaona kwamba una nywele nzuri zinavutia. Mfano mimi nikitaka kuwa na nywele nzuri na kuvutia kama wewe, labda natakiwa nitumie mafuta gani? Maana najua hili ni swali ambalo watu wengi wakikutana na mtu mwenye nywele nzuri nyingi zimejaa, swali la kwanza anakuuliza ni mafuta gani unatumia? Ni mafuta gani unatumia?
Actually, mafuta ni kitu cha mwisho kabisa mpaka nywele yako iwe nzuri. Yaani nywele inaanzia tangu unavyokula, chakula unachokula, jinsi inavyokuwa, unatakiwa kuna vitu kama unawapa kama treatments, yani tunaita deep conditioning, steaming, unatakiwa uipe, kuna nutrients ambazo nywele zinahitaji mpaka zinakuwa. Kwa hiyo mafuta ni kitu cha mwisho kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo it's a process, yani ni mfano kama tangu unavyokula vizuri, na pia kuna vitu kama genetics vinaingia katika nywele, na pia nywele yako usitumie vitu vya chemical kali. Unajua kuna vitu ambavyo nywele haitaki. Mfano ukuta kama bleach, umenipata, kuna product nyingine zinakuwa mixed na chemical kali sana, haitaki. Nywele haitaki moto kabisa, yani usitumie moto kwenye nywele yako. Kwa hiyo sasa kutaka kuwa na nywele nzuri, yani ni kitu cha health hair journey.
Na hii safari yako kwanza umeianza una muda gani mpaka sasa hivi?
And nilifungua hii account mwaka 2017 Disemba tarehe 4. Lakini wakati huo mimi nilikuwa nishaanza matunzo ya nywele. Mimi nimeanza 2014 nikiwa na nywele za dawa. Baadaye nikaanza kutunza nywele zangu za dawa zikapendeza. Lakini baadaye nikaona kama nywele yangu ya dawa imeweza kufika hapa, basi nywele yangu ya asili itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo 2017 ndio nikaanza kuhama. Kwa hiyo nikawa ni mara ya mwisho nimeweka dawa. Kwa hiyo nikawa nasuka, nafanya treatments mbalimbali kuhusu nywele, na 2018 nikatoa za dawa nikabaki full natural mpaka leo.
Okay. Anyways, I told my people kwamba they should be excited kwa sababu hii season nina vitu vingi sana kwao. Na mojawapo ya zawadi ambayo mimi nitakayopatia kwa season hii ni Shime Let's Go Natural ambaye atafundisha vitu vingi sana kuhusu nywele. Nafikiri ni kuachie wewe kuwapa tu highlights kwamba wakae tayari kujua vitu gani msimu huu. Yes.
Kwa kweli nimefurahi sana kuungana pamoja na wewe katika msimu huu. I'm so excited kwa kweli kipindi hichi. Kwa hair lovers wangu wote ambao tuko Instagram mna follow account yangu, na pia wale ambao pia ni wengine watakuja, tutaanza kujifunza nywele ni nini. Nywele sio tu kupaka mafuta, au nywele sio kwamba unaamka tu asubuhi nywele inakuwa. Kila mtu nywele yake inakuwa. Lakini sasa tutajifunza tangu chakula ambacho nywele inahitaji, vitu ambavyo unatakiwa ufanye kwenye nywele yako. Mfano, nywele haitaki moto. Nywele ina kitu kinaitwa, nywele zetu zimetengenezwa na kitu kinaitwa protein. Kwa hiyo tutaenda stages on how to nourish protein ya nywele yako. Nywele inahitaji balancing between protein and moisture.
Najua watu wengi hatujui, lakini tutajifunza hicho, lakini tutaongelea kuhusu ngozi ya nywele, afu baada ya hapo tutaongelea sasa hair body in general. Hair body ndio hii hapa.
Yes.
Yani this day.
Tusione tu vimeng'aa vimependeza.
Yeah, it's a journey ambayo ni ndefu, ni ya kawaida, lakini kila mtu anajua na nywele yake jinsi ya kuitunza. Kila mtu. The way unavyotunza nywele yako tofauti na wewe. Najua pia tumeamini kwamba sisi kwa miaka mingi ukisuka nywele nani, kusuka nywele kunakuza nywele, lakini sio kweli. Nywele hata usipoisuka inakuwa tu. Sasa vitu gani ufanye nywele yako ikue? Hiyo ndo point.
Well, asante sana Shime. Mimi personally I'm so excited kwa sababu hii journey nafikiri soon tukikutana na mimi wa India waoni ndani hata kama anyways, niseme asante sana kwa kuja.
Karibu tena.
Let's meet wiki ijayo.
Ndio.
Sijui utakuwa umetuandalia nini, lakini yote naamini kwamba itakuwa ni kuhakikisha kwamba nywele ya kila Mwafrika inakuwa poa, inavutia, yani you wear your crown very proudly, si ndio?
Ndio.
Basi mi niseme asante sana.
Exactly. Karibu tena.
Thank you so much.